Ukifanikiwa kwenye maisha yako, jitahidi uwakumbuke wazazi wako waliokusaidia. Jitahidi uwasaidie wazazi wako. Kuna Mungu amekubariki, umepata kazi. Jitahidi wazazi wako uwasaidie. Baba na mama ndio ambao wamekuleta duniani leo. Wewe ulikuwa ni mshamba, ulikuwa hujui kitu chochote, ulikuwa hujui A Z, ulikuwa hujui 1 mpaka 10. Wazazi wako wamekufundisha, kwa waheshimu baba na mama yako. Hiyo ndio amri ya ahadi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa jitahidi wakumbuke wazazi wako. Wazazi wako wamekupeleka shule, leo unamiliki magari, unamiliki majumba, unamiliki makampuni. Jitahidi usiwatupe. Leo kuna vijana ambao wanawatupa wazazi wao. Yaani mtu unakuta kijana anathamini mpenzi wake, alafu babake na mama yake wapo kijijini wanaishi maisha magumu, wanakula vyakula vichafu, wanakunywa maji machafu. Hiyo haipendezi. Kama unaishi maisha mazuri mjini, basi hakikisha wewe na wewe wazazi wako unawajengea nyumba nzuri, unanunulia magari, wanaishi maisha mazuri na Mungu atakubariki. Au ni Mungu wako wa pili. Akitoka Mungu wako namba 1 mbinguni, au ni Mungu wako wa pili, wasaidizi Mungu amekuwekea. Kwa jitahidi kuwaheshimu, usiwadharau. Wanapoumia wazazi wako, wanaponungunika, unabeba laana. Na ndio maana kuna wengine ambao leo unakuta kijana ni matajiri, wanasapoti wapenzi wao. Kijana wa kiume unakuta anasapoti mke wake, babake na mamake wanaishi maisha magumu, wazazi wake wanalia. Mwisho wa siku mtu kama huyu ni tajiri, anakuta amepanda gari yeye na mke wake, gari imepinduka, wote wamekufa. Hii tukanaje? Aliwadharau wazazi wake. Kwa waishi shetani muda mwingine anaangalia, anadharau wazazi wake, anaingilia kati, gari ile ya milioni mia ngapi inapinduka, nyumba sijui, unapata matatizo, unapata ajali, unaondoka duniani kutokana na kuwadharau wazazi. Kwa jitahidi kuwaheshimu wazazi.